Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Balozi wa Uholanzi nchini Tanzania Wiebe de Boer amezindua mradi wa kutengeneza mkaa unaotokana na tope la kinyesi cha binadamu, ambapo zaidi ya kilo 1000 za mkaa huo zitazalishwa kwa siku na kusaidia upatikanaji wa nishati mbadala itakayotumika majumbani pamoja na kupunguza uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Mradi huo upo katika dampo la jiji la Arusha, ambapo imeelezwa kwamba mradi huo itatoa ajira kwa vijana kwa kuuza mkaa huo na kujipatia kipato.
And also a pioneering reuse center.
Na pia kituo cha kwanza kabisa kati ya vituo vya kwanza katika nchi hii kuanza kuzalisha mkaa mbadala kwa kutumia tope kinyesi, na huu mkaa unaweza kutumika kama chanzo mbadala cha nishati kwa ajili ya kupikia majumbani na maeneo mbalimbali.
We would like to congratulate all key stakeholders here for pooling the resources and for your efforts towards completion of this project.
Tujue kwamba kupitia mradi huu tutapata manufaa mengi sana ya moja kwa moja na mengine ambayo yatakuwa yanatupata kutokana na utekelezaji wake, lakini ikiwemo kupunguza athari za mabadiliko hasa uchafuzi wa mazingira. Kwa kupitia mradi huu afya zetu tunadhani zitaimarika, kwa sababu tutakuwa tunajua kabisa eneo fulani linaenda kutunza vile vitu ambavyo kwetu tunaviona kama ni viuchafu, lakini pia vinatengenezwa vinakuja kuwa na manufaa makubwa sana baadaye. Kwa hiyo tukio hili sio la kutoa sana hotuba, ni tukio la kushuhudia, ni tukio kubwa kwetu sisi wana Arusha, lakini niseme kwamba kwa wana Muriet limeandika historia ambayo tutakuwa tunairudia, kwa sababu ni tukio ambalo kila mmoja analiona na manufaa yake yatakuwa ya kudumu vizazi na vizazi.
Na huu mkaa sasa unasaidia kupunguza uharibifu wa mazingira ambao unafanywa na jamii, especially ukataji wa miti. Kwa hiyo huu mkaa utasaidia sana kujenga mazingira katika jiji letu la Arusha. Vile vile kama inavyojulikana kwamba maji kwa sasa yameshaanza kuingia katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo unavyoongeza maji automatic tunasema 80% yale maji safi yanakuwa ni maji taka. Kwa hiyo hayo maji taka sasa kwa sisi tunaona sasa tunaenda kunufaika na hayo maji taka. Kama tutatibu yale maji taka, mabaki tunatengeneza mkaa, na mkaa wetu tunauita ni Jambo Moto.
And I'm particularly keen, as you know, there's an initiative to produce briquettes for cooking, for clean cooking.
Katika kituo cha mathalan, katika kituo cha kuzalisha mkaa hapo chini kitakachokuwa na uwezo wa kuzalisha mpaka kilo 100, kilo 1000 kwa siku. Hii ni changamoto mpya kwa mamlaka ya maji ya AUWSA kuhakikisha kwamba wanatengeneza mahusiano, wanaangalia namna ya kufikia masoko na kukutana na watu ili waweze kuuza, kwa sababu huu mkaa unaleta ni chanzo au ni nishati mbadala ambayo inaweza kutumika majumbani, maeneo ya kuuzia vyakula, lakini pia katika institution kama mashule na vitu kama hivyo.
Kwa jina ni Mhandisi Deus Nishange, natoka kampuni ya usanifu ya Edge Engineering Consulting Limited ambayo ndio imesimamia mradi huu. Na kwa kawaida hii program ni kwamba ni ya utekelezaji wa inaitwa citywide sanitation, yani kwa maana ni kwamba nchi zinazoendelea inahimizwa kutekeleza mradi wa namna hii kwa sababu uendeshaji wake ni nafuu na vile vile katika ujenzi ni nafuu. Kwa hiyo kwa hapa Arusha nchini Tanzania ni kwamba ni mradi ambao ni mkubwa. Hakuna mradi mkubwa kama huu wa chujura tope kinyesi. Kwa hiyo na tutasaidia jiji la Arusha kuweza kusafisha mazingira, lakini vile vile ni kwamba na kwa matumizi mbadala ya utengenezaji wa mkaa. Kwa hiyo tunapongeza sana shirika la maendeleo la Uholanzi na vile vile kupitia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje za Uholanzi tunaipongeza kwa kufadhili mradi huu, na itakuwa ni fursa nzuri kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira AUWSA kutekeleza mradi.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.